Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo Musa bin Ali alhamdulillah, nimekuja kuwapa faida fupi sana, lakini kwa sababu ya watu wanavyoteseka na maradhi katika mili, nimeamua insha Allah kufundisha baadhi ya dawa. Kwa maana hiyo, yoyote ambaye atakuwa akinifuatilia utapata tija, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama kuna maradhi ambayo yanakutesa, basi maradhi hayo Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, utapona, utakuwa salama. Sasa hapa nimekuja kuelekeza dawa leo eh. Hii dawa mkiifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni mujarab sana. Sawa eh? Hizi ni dawa nne, nisikilize vizuri eh. Utaitizama hii dawa wakati naitengeneza, na wewe utakuja utaitengeneza hivyo hivyo, kisha utatumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maradhi uliyokuwa nayo ni bye bye, yataondoka. Kama ni vitu kukutembea katika mwili, pengine kuhisi tumbo miungurumo mikali, kukosa choo, tumbo kuvimba, gesi kali na kusikia tafrani katika tumbo. Kama una hali hiyo, dawa nitakuelekeza, lakini kabla ya kukuelekeza dawa, ukinitaka mimi mwenyewe kwa ajili ya mambo mbalimbali utanitafuta kupitia namba hii. Anza alama ya kujumlisha, andika 25565641826 mwisho sifuri. Hiyo ndio namba ya Musa bin Alawi. Sasa tunaanza hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza utachukua kitunguu maji. Hichi ndio kitunguu maji eh. Utachukua hichi kitunguu, sawa eh. Utakisafisha vizuri kitunguu hichi eh. Halafu utakuja utachukua ndimu. Ndimu hili ni jambo la pili, sawa eh. Halafu utachukua kitunguu saumu. Kitunguu saumu hichi hapa eh. Hichi ukishachukua hichi kitunguu saumu utakibambua hivi. Nisikilize vizuri ndugu yangu eh. Hii dawa alhamdulillah ni mujarrab, nimefanya watu wengi wamekuwa wakifanikiwa kupitia hizi dawa, lakini hizi dawa mpaka ufanye uchunguzi kidogo, upite katika vitabu ili uweze kujua dawa ambazo ni mujarrab namna gani zinaweza zikawasaidia watu, sawa eh. Utakibambua kitunguu chako saumu, alhamdulillah. Kama mimi hapa nimesha kibambua cha kwangu hichi, ehe, unakiona hichi kimesha kuwa cheupe vizuri kabisa eh. Kisha hichi ni kitu cha ngapi? Vitu vitatu: tangawizi, nimeeleza kitu cha kwanza ndimu, kitunguu maji na kitunguu saumu. Lakini utachukua kitunguu kizima, utachukua vitunguu kama hivi vitatu eh. Halafu utachukua tangawizi mbichi, utachukua tangawizi mbichi. Kwa maana kama hapa mnavyoona vitu ambavyo vimekamilika humu eh. Kuna ndimu, kuna kitunguu maji, kuna tangawizi na kuna kitunguu saumu na kuna maanake hivi ni vitu vinne, sawa eh. Sasa hichi kitunguu maji utakikatakata kama jinsi unavyotaka kupika mchuzi vile, unakatakata vile kama unataka kupika nini mchuzi, utakatakata hivi eh. Wakati umeshakibambua eh. Ehe, hichi cha kwangu sitaki nikitupe, lakini utakata mfano wake kama hivi, itakuwa umeshabambua magamba ya nje haya eh. Utachukua kama hivi, utazikata hizi nyembamba nyembamba, utaingiza, sawa eh. Tumeshafanya, tumeshakata hapo kwenye sufuria. Utachukua na ndimu utakatakata kama ulivyokatakata kitunguu saumu vile, umeona eh? Utakuwa unaingiza, utakatakata tena ndimu hii utaingiza, yani utakata midarara membamba membamba, usimenye, usitoe kokwa, katakata hivyo hivyo, wala usigonge, utaingiza, sawa eh? Kisha utakuja utachukua tangawizi utakata vipande vidogo vidogo kama hivi, utakuwa unaingiza eh? Wakati umeshaiosha, lakini tangawizi ni safi, lakini usifanye kosa la kuipara. Kuna watu wanazipara ndimu, unaiharibu. Usipare ama ganda ya nje, ikoshe tu iwe safi, sawa e, utakatakata hivyo. Na kitunguu saumu ukishapata, nishaelezea nafikiri, utakatakata vipande vidogo vidogo vya vitunguu saumu eh. Ehe, labda nikuoneshe mfano namna gani unaweza ukavikatakata vitunguu saumu. Ehe, utakata kama hivi pande ndogo ndogo hivi, umeona eh? Umeona, ukishakata vipande vidogo vidogo kama hivi itakuwa imeshakuwa kama hivi vipande pande, utaingiza kwenye sufuria. Ikisha utachukua maji yasiyopungua maji lita 2, nategemea wingi wa dawa ambayo unahitaji kuitengeneza. Ukishaiweka maji yale lita 2 ambayo kushakatakata vitu vyote, unaweza ukachukua ndimu labda, unaweza ukachukua ndimu saba, unaweza ukachukua vitunguu vitatu, ndimu saba, vitunguu viwe vitatu, vitunguu saumu vitakuwa vitunguu vitano, vitunguu saumu viwe vitano eh. Tangawizi unayo utachukua vipande vitano, kisha utaweka sehemu moja, utaichemsha vizuri kabisa, itaiva. Baada ya hapo utaiepua, utaichuja vizuri. Ukishaichuja ni vyema isomee Ayat Kursi saba, isome Ayat Kursi saba. Ukishaisomea utaipuliza mara tatu, kisha utaitilia manuizi ile dawa yako. Ya Rabbi, mimi na vitu vinanitembea ndani ya mwili wangu. Ya Rabbi, nasumbuliwa na gesi sugu. Ya Rabbi, nasikia miungurumo mikali katika tumbo. Ya Rabbi, nasumbuliwa na UTI. Ya Rabbi, nasumbuliwa na tumbo kuuma.
Ya Rabbi, nasumbuliwa na homa fulani, utataja lile tatizo ambalo linakusumbua, utaambia Rabbi, nifanyie wepesi kupitia mambo haya. Ukifanya hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yale maradhi yako ni bye bye. Kuna mtu akiona hii video anafikiri sisi hatuna kazi za kufanya. Ndugu zangu, na kazi nyingi sana za kufanya, lakini hichi ninachokifanya mimi hapa, hii dawa ambayo nakufundisha, napata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ananirizia, napata thawabu. Watu wanaumwa na waelekeza dawa. Wakati mwingine huna uwezo wa kuja kwangu mimi, dawa hizi hizi, lakini naongeza na baadhi ya vitu, vinakuwa vitu 11 nikitengeneza mimi mwenyewe, lakini gharama, kutakuwa na gharama ambazo nitazihitaji kwa sababu nakutengezea dawa, wewe unaenda kupona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vizuri. Kwa hiyo kutakuwa unaingia katika masala ya tiba, na mimi hii ni kazi yangu, ni fani yangu. Kwa hiyo leo chukueni hii dawa namba 1 insha Allah, lakini tutakuja tena tueleze dawa nyingine, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtatokana na maradhi mbalimbali. Mpaka hapa niwaambie, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.